Ni saa 12 unusu Afrika ya Kati, 1 unusu jioni Afrika Mashariki. Mjini Kinshasa, Brazzaville na Bangui itakuwa ni saa 11 unusu jioni. Hujambo popote ulipo Afrika na kote duniani. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Afrika, Sauti ya Mwafrika. Haya ni matangazo yanayoangazia matukio muhimu barani. Tumekuandalia taarifa mbalimbali ikiwemo sanaa, uongozi, afya, teknolojia, spoti na mazingira. Jina langu ni Anne Ngugi. Andamana nasi kwenye ukurasa wetu wa Facebook, YouTube, X na TikTok. Tafuta idhaa ya Kiswahili ya Afrika. Karibu mpenzi msikilizaji, tuandamane. Kwa wasikilizaji wetu wa Kenya, hasa katika mwambao wa pwani na viunga vyake, mnaweza sasa kutusikiliza kupitia Redio Kaya ambayo inasikika kupitia 93.1 FM hapo jiji kuu la Mombasa. Pia inasikika maeneo ya Kwale, Kilifi, miji ya Taita Taveta na Lamu, eneo zima la pwani, na pia inarusha habari zetu kupitia masafa marefu. Karibuni sana wasikilizaji wetu wa pwani ya Kenya. Hapo Tanzania mnaweza kutusikiliza kupitia 92.5 Highlands FM, redio iliyopo katika mkoa wa Mbeya na ukanda wa nyanda za juu kusini. Hii inarusha matangazo yetu na kuwafikia zaidi ya wasikilizaji milioni 3 kote Mbeya na viunga vyake, mikoa ya Songwe, Mafinga, upande wa kaskazini wa Njombe, Rukwa, pamoja na maeneo ya kaskazini ya Zambia na Malawi. Ukiwa Afrika Kusini, unaweza kutusikiliza kupitia SA Swahili FM ikipatikana hapo mji ama jiji kuu la Johannesburg, Afrika Kusini. Ni Machi 18, Jumatano ya leo, tunaangazia mjadala ambao umetawala kutoka viwanja vya soka Afrika na dunia nzima kufuatia hatua ya shirikisho la soka Afrika CAF kuipokonya Senegal ushindi wa kombe la mataifa Afrika na kutunuku timu ya Morocco. Kwa mengi zaidi kaa nasi. Lakini kwanza, hebu sasa tupate taarifa kuu za habari kutoka Afrika naye Edith Peter.
Timu ya taifa ya Morocco imetangazwa kuwa mabingwa wa kombe la mataifa ya Afrika kwa mwaka 2025 baada ya shirikisho la soka Afrika CAF kubatilisha matokeo ya fainali kufuatia kitendo tata cha Senegal kususia mchezo. Awali Senegal iliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Morocco katika fainali iliyochezwa Januari 18. Hata hivyo, mchezo huo ulitawaliwa na sintofahamu baada ya wachezaji wa Senegal kugoma kuendelea kucheza kufuatia mwamuzi kuipa Morocco penati katika dakika za nyongeza, huku mchezo ukiwa bila kufungana. Baada ya kusimama kwa takribani dakika 17, wachezaji walirejea uwanjani ambapo penati ya Ibrahim Diaz iliokolewa kabla ya Pape Gueye kufunga bao la ushindi katika muda wa ziada. Hata hivyo, matokeo hayo yamebatilishwa kufuatia uamuzi wa kamati ya rufaa ya CAF. Shirikisho la soka Senegal limetangaza kuwa litakata rufaa katika mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS, ikieleza kuwa uamuzi huo ni wa dhuluma, wa kipekee na haukubaliki. Uamuzi huo umefuatia rufaa iliyowasilishwa na shirikisho la soka la Morocco ambayo CAF ilisema imekidhi vigezo vya kisheria. Brussels, Ubelgiji. Mahakama ya Ubelgiji imeamua kuwa mwanadiplomasia wa zamani anaweza kufikishwa mahakamani kuhusiana na mauaji ya mwaka 1961 ya Patrice Lumumba aliyekuwa waziri mkuu wa kwanza wa Kongo. Etienne Davignon ni mwenye umri wa miaka 93, anatuhumiwa kuhusika katika kumweka kizuizini kinyume cha sheria Lumumba, kumsafirisha na kumfanyia unyanyasaji wa kudhalilisha. Wakati huo alipokuwa mwanadiplomasia chipukizi na baadaye alikuja kuwa makamu wa rais wa Tume ya Ulaya. Yeye ndiye pekee aliyesalia hai kati ya Wabelgiji 10 waliotuhumiwa katika kesi ya jinai iliyofunguliwa mwaka 2011 na familia ya Lumumba. Nchi ya Ubelgiji iliyokuwa dola la kikoloni imeshatambua wajibu wake na kuomba radhi kwa familia ya Lumumba pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mjukuu wa Lumumba, Mehdi Lumumba, ameupongeza uamuzi huo akisema ni hatua muhimu kwa Ubelgiji kukabiliana na historia yake. Lusaka, Zambia. Afisa mwandamizi wa serikali ya Zambia amesema baadhi ya vyama vya siasa vinadai rushwa ya ngono kwa wanawake wanaotaka kugombea nafasi mbalimbali kabla ya uchaguzi mkuu wa Agasti. Mainga Kabika ambaye ni mkuu wa kitengo cha jinsia katika ofisi ya rais amesema hali hiyo imekuwa ikiripotiwa na wanawake wengi. Ameeleza kuwa wanawake wengi wamekumbana na kile alichokiita unyanyasaji wa kingono kwa shinikizo la mamlaka wakati wa mchakato wa uteuzi na kuwahimiza wahanga kuripoti matukio hayo. Kabika amependekeza kuanzishwa kwa mahakama maalumu za kushughulikia haraka kesi za aina hiyo na kuimarishwa kwa sheria dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia. Busima, Burundi. Zaidi ya watu 65,000 wamekimbilia nchini Burundi wakitokea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia mapigano ya hivi karibuni. Wakimbizi hao wamepata hifadhi katika kambi ya Busima ambapo hali ya maisha ni ngumu sana.
Takribani theluthi mbili ya watu hao hawana makazi, huku wengi wakiwasili bila mali yoyote. Familia nyingi zinakabiliwa na uhaba wa makazi, maji safi ya kunywa na huduma muhimu za kijamii, huku mvua zikizidi kufanya hali kuwa mbaya. International Committee of the Red Cross pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu Burundi wanaendelea kutoa msaada kwa wakimbizi hao, ikiwa ni pamoja na kuwawezesha kuwasiliana na ndugu zao.
Shukran sana mwenzangu Edith Peter, na moja kwa moja tunasema hivi, msikilizaji, kama ulivyosikia kwenye taarifa ya habari, Afrika ina bingwa mpya katika kinyang'anyiro cha mataifa bingwa barani maarufu kama AFCON. Morocco wametunikwa kombe la taifa bora kwa soka, ushindi ambao ulipokezwa Senegal katika kinyang'anyiro hicho kilichokamilika mwakani. Shirikisho la soka Afrika CAF limeadhibu Senegal na kuipokonya kombe la AFCON baada ya Morocco kukata rufaa kufuatia mzozo ulioibuka uwanjani na kulazimisha wachezaji wa Senegal kuondoka uwanjani katika mechi ya fainali za AFCON mwaka jana, mwaka 2025. Hadi kipenga cha mwisho, Senegal ilikuwa kifua mbele kwa bao 1-0 dhidi ya Morocco na kuibuka washindi wakipeleka nyumbani kombe la mabingwa wa soka ya bara Afrika. Ni ushindi huu ambao umebatilishwa na shirikisho la CAF. Senegal imeelezea kutamaushwa kwake na uamuzi huo na kuahidi kukata rufaa. Kikosi chetu cha wanamichezo kimeandaa maoni na udadisi wa kina wa hatua hii ambayo ni ya kwanza CAF inabatilisha ushindi kama huu. Gabriel Ingubu anaongoza kikosi cha mabingwa wa soka wa idhaa ya Kiswahili Sauti ya Afrika. Kwenu mabingwa.
Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika miji ya Morocco baada ya habari kuwafikia mashabiki wa soka nchini humo kwamba hao ndio washindi wa AFCON mwaka 2025 dhidi ya Senegal kwa mabao 3 bila jibu. Mechi iliyoanzia uwanjani na Senegal kuibuka washindi wa goli 1-0 ililazimika kusitishwa kwa muda wa dakika 15 baada ya wachezaji wa Senegal kuondoka uwanjani wakisusia maamuzi ya mapendeleo kutoka kwa mwamuzi, wakidai alikuwa analazimishia Morocco ushindi. Baadaye, baada ya Senegal kukabidhiwa ushindi, shirikisho la soka la Afrika CAF lilianza uchunguzi wa tukio hilo nzima na kuamua kuwapa adhabu ya faini ya dola 615,000 shirikisho la soka la Senegal, Senegalese Football Federation, adhabu kwa shirikisho la soka la Morocco, Royal Moroccan Football Federation, ya dola 315,000, na kocha wa Senegal Pape Thiaw aliyeongoza wachezaji wake kuondoka uwanjani akipigwa faini ya dola 100,000 na kufungiwa nje michuano mitano ya Kiafrika. CAF iliangazia matukio yote yakiwemo mashabiki wa Morocco kutumia mwanga mkali kumulika mlinda lango wa Senegal wakati wa penalti, kuzua vurugu na kuelekezea wachezaji matusi ya kuwadhalilisha. Morocco waliona adhabu hiyo haitoshi na kukata rufaa kutaka kukabidhiwa ushindi kutokana na kifungu cha sheria nambari 82 ambacho kinaeleza kuwa timu ikiondoka uwanjani bila mwamuzi kumaliza mechi hiyo basi huhesabika kushindwa.
لا باقي ما شفتوش. ما شفتيش؟ لا. كنا كنحلموا راه ربحنا صاحبي. كيفاش حسيتي هاد la victoire؟ بيشنات واعرة، احلى بيشنات شفناها في حياتنا.
Uamuzi wa kesi hiyo umewapa ushindi wa kombe ambalo wamengoja kwa miongo mitano, likiwa ni la pili katika historia yao.
شكرا الركراكي، شكرا ابراهيم دياز اخويا. شكرا من هاد الحلمة هذه راه ربحنا صافي.
Hata hivyo, baadhi ya washikadau wa soka wana kauli kinzani kufuatana na uamuzi huu. Dennis Wanyonyi ni mzoefu wa viwanjani na mchambuzi wa soka nchini Kenya.
Kwa njia moja au nyingine, naweza sema kwamba adhabu ya Senegali kupokonywa lile kombe la mataifa bingwa barani Afrika ni hatua nzuri na pia ni hatua mbaya. Ni nzuri kwa sababu timu ya Senegal ni timu kubwa, ni timu ambayo inatajika, ni timu ambayo imeshiriki hata kombe la dunia. Kile walichofanya uwanjani hakikuwa nzuri, na nadhani ni funzo kwa mataifa mengine ambayo huenda siku za usoni wakawa na tabia kama hiyo. Na pia kwa njia nyingine nasema kwamba si nzuri kwa sababu sasa itawadhololisha, itawadhoofisha, itatoa ile morali kwamba mtu akifanya makosa anapokonywa, licha kwamba wamepigana jino kwa kichwa kucha, kuna kwamba wanatoa kombe lile. Kwa hivyo naweza sema it's a two way traffic kwa njia moja au nyingine.
Senegal kwa upande wao wamesema hawatarejesha kombe hilo na wao pia wanaelekea mahakamani Uswizi kukata rufaa. Wamepanga kusherekea na mashabiki wao wa ughaibuni nchini Ufaransa mnamo Machi 28 watakapocheza na timu ya Peru katika uga wa Stade de France. Kwa suala hilo hilo nchini Tanzania ambayo ilishiriki AFCON, mwanahabari wetu Shadrack Mwanzazu amekusanya kauli mbalimbali kutoka kwa wapenzi wa soka nchini humo.
Naam, Gabi, kama ambavyo imeelezwa kuhusiana na taarifa ya CAF kuhusu kuipoka ubingwa wa mashindano ya Afrika kwa maana michuano ya kombe la Afrika AFCON Senegal na kuipatia Morocco, ambapo ikumbukwe katika fainali ya michuano hii ambayo ilifanyika pale mjini Morocco katika mji wa Rabat, ni kwamba CAF wameipa ushindi wa goli 3-0 Morocco, kwa maana na kuipa ubingwa na kuipoka Senegal. Lakini kumekuwa kuna maoni mbalimbali kutoka kwa wadau wa soka, wachezaji, walimu wa michezo wamezungumza zaidi. Na kutoka hapa nchini Tanzania, katika maoni ya wadau tuko naye Steve Lihawa pamoja na Dola Kacheche zungumza maoni yao juu ya kile ambacho kimetokea kuhusiana na CAF.
Uamuzi uliotolewa na kamati ya rufani ya CAF ya kupokwa ubingwa wa kombe la mataifa Afrika 2025. Lakini FFF wanapinga maamuzi ya kamati ya rufani. Mosi, wanaamini kuna ukiukwaji mkubwa wa kanuni za kifungu cha 82 na 84 ya kanuni za CAF ambazo zinahalalisha maamuzi. Na katika maelezo ya FSF wanasema muamuzi wa mechi alitumia uamuzi wake wa kuchagua kusimamisha mechi kwa muda na sio kusitisha. Tuzingatie hapo, kusimamisha mechi sio kusitisha. Kuna tofauti kati ya kusimamisha na kusitisha. Kwa hiyo matokeo yanabaki vile vile, kwani muamuzi wa mechi alisitisha, alafu baadaye akaja akaruhusu mchezo kuanza upya. Tukio la penati likapigwa, aliyepiga penati akakosa, matokeo ya haki yakapatikana.
Kwa maamuzi ambayo CAF imefanya kuhusu kuipoka ubingwa Senegal, hawakubaliani na uamuzi huu na wanataka kukata rufaa na kuipeleka CAF, mahakama ya kimichezo CAS, kwa maana ya kwamba maamuzi ya mwisho yanasubiriwa ya CAS. Kama shirikisho la Morocco lilipeleka malalamiko CAF na CAF wameamua kukubali ile rufaa na kuipa ubingwa Morocco, maana yake kinaweza kikatokea kitu kama hicho pengine Senegal watakapopeleka malalamiko yao CAS. Kwa hiyo maamuzi wa mwisho kwenye swala hili yanabaki kuwa CAS kwa kuzingatia kanuni, sheria, matukio, nini kilifanyika, kanuni inasemaje, sheria inataka nini. Kama Senegal wataonekana wako upande wa haki ambao ni sahihi, maana yake watarudishiwa ubingwa wao. Kama wataonekana pengine hawako sahihi, maana yake ubingwa utabaki kwenye maamuzi ya kwanza kwamba Morocco wamepewa ubingwa.
Mahakama moja nchini Ubelgiji imeidhinisha kufunguliwa mashtaka ya mauaji dhidi ya mwanadiplomasia wa zamani kwa kuhusika na njama za kumuua rais na waziri mkuu wa kwanza wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo RDC Patrice Lumumba. Etienne Davignon ni mzee wa miaka 93, ameshtakiwa kuhusika na njama ya kukamatwa na kufungiwa korokoroni kwa Lumumba pamoja na mateso na mauaji. Etienne wakati huo alikuwa mwanadiplomasia na baadaye alichaguliwa makamu wa rais katika tume ya Muungano wa Ulaya. Raia wapatao 11 wa Ubelgiji wamelaumiwa kuhusika na mauaji ya Lumumba hapo mwaka wa 1991. Patrice Lumumba alipinduliwa madaraka na baada ya miezi miwili akakamatwa pamoja na washirika wake wawili. Alipigwa risasi korokoroni na maiti yake ikachomwa kabisa na kemikali. Uchunguzi wa bunge la Senate la Marekani ulibaini Lumumba aliuawa na wanajeshi wa Kongo ambao waliungwa na kufadhiliwa na mamlaka za Ubelgiji. Kutoka Kinshasa, Mbelechi Msoshi anaangazia jinsi tangazo hili limepokelewa.
Mwenye umri wa miaka 63 kwa sasa, mwanadiplomasia huyu wa zamani raia wa Ubelgiji Etienne Davignon anashukiwa kushiriki katika uhalifu wa kivita, hasa kwa madai ya jukumu lake katika kuzuiliwa kinyume cha sheria na kuhamishwa kwa Patrice Emery Lumumba, waziri mkuu wa kwanza wa DRC wa mwaka 1961. Etienne Davignon pia Anahusika kumfanyia vitendo visiokuwa halali kwa binadamu wakati alikuwa mwanafunzi wa kidiplomasia hapa Kinshasa wakati ule. Licha ya kuungwa mkono kwa hatua hiyo na baadhi ya raia wengi wa DRC, Gorbi Ramazani amesema ya kwamba hakuna umuhimu wowote wa kufungua kesi dhidi ya Etienne Davignon miaka zaidi ya 60 baadaye.
Naona ile profesa mwenye alimuwisha Lumumba kwetu, naona iko kutuzarau sisi wa Afrika juu ya nini? Depuis 1965, ça fait 65 ans, leo njo banajua ke, leo njo babeleji banajua ke balimuua Lumumba. Ile saa yote bo hata sasa bamufungule muzungu anakuwa kwa na miaka ngapi? Atafasi ngapi ku prison? Ile haituambii kitu, ile ni makosa, makosa iko kujimoke na shiba africain.
Familia ya Lumumba pamoja na serikali wameunga mkono kufunguliwa kwa kesi dhidi ya Etienne Davignon ambaye amekuwa hai pekee miongoni mwa makumi ya maafisa wa Ubelgiji ambao wanakosolewa kuhusika na mauaji ya baba wa uhuru wa DRC, pia yule amejulikana kama shujaa wa Afrika. Christophe Marchand ambaye anawakilisha familia ya Lumumba aliambia vyombo vya habari ya kwamba kesi hiyo huenda ikaanza Januari mwaka kesho. Kamil Ibumba ni mwalimu katika chuo kuu, amesema licha muda wa kitendo hicho cha mauaji ni sharti raia huyu wa Ubelgiji ajibu mahakamani na kuhukumiwa licha muhula wake.
Neno ambayo tunapasha kufahamu ni kwamba sheria ni sheria tu, hata kama inapita miaka ngapi. Ni kusema wakati mtu alifanya makosa ni sherti aadhibiwe hata miaka ipite namna gani. Unajua, Patrice Emery Lumumba ni moja kati ya wafia uhuru shujaa ambayo nchi yetu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilikuwa nao. Patrice Emery Lumumba, wakati mahakama inakamata taratibu ya kuweza fungua kesi kuhusu mauaji yake, ni mambo ambayo tunafurahia sana zaidi. Kwa hiyo Etienne Davignon ni sherti ajitetee na aonyeshe namna gani aliweza kuhusika ku mauaji. Ni kesi ambayo tunaunga mkono sana, tunafurahia sana na ni vizuri ipate kupita sawa vile inastahili. Ile mauaji ya Patrice Emery Lumumba haiwezi kupita vile inapersu, hapana. Ni sherti sheria ifanye kazi yake, na tunaiunga mkono sana na tunachunga matokeo ambayo itaweza kuja kisha hiyo kesi.
Mwaka wa 2011 familia ya Patrice Lumumba iliwasilisha malalamiko huku mjini Bruxelles. Uchunguzi wa mahakama ulidumu zaidi ya miaka 10. Mnamo mwaka 2016 mamlaka ya Ubelgiji iligundua na kukamata jino la Patrice Emery Lumumba ambalo lilirudishwa hapa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo mwaka 2022. Wakati wa sherehe rasmi ilionyesha ishara ya kutambua ya kwamba Ubelgiji ilihusika katika mauaji ya Patrice Emery Lumumba. Mbilichi Msoshi, Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Afrika, Kinshasa.
Ikiwa msikilizaji unajiunga nasi, hii ni idhaa ya Kiswahili Sauti ya Mwafrika. Jiunge nasi kwenye Facebook, TikTok na X. Tafuta idhaa ya Kiswahili ya Afrika. Tunakukaribisha ujiunge, yani usubscribe na YouTube ya idhaa ya Kiswahili ya Afrika na kuwa huru kabisa kuchangia kwenye matangazo yetu ya leo. Mimi ni Ann Ngugi. Sasa matangazo yetu yapo kwenye Radio Communautaire, yani radio ya kijamii Eseka, ambayo inapatikana katika mji wa Baraka, tarafa ya Fizi, mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Inasikika katika mji mzima wa Baraka na tarafa nzima ya Fizi. Pia inasikika kwenye baadhi ya mikoa ya nchi jirani ya Burundi pamoja na baadhi ya maeneo katika tarafa ya Uvira. Fuatilia matangazo haya pia kwenye Radio Rwenzururu RTR Beni. Hii ipo kwenye 93.5 FM ikihudumia maeneo ya Beni, Ituri, Lubero na viunga vyake, pamoja na kuwafikia wasikilizaji wa Bundibugyo, Kasese na Masaka nchini Uganda. Vile vile inapatikana kwa masafa marefu. Alizaliwa kama msichana na kuitwa Christine akiwa nchini Kenya, lakini kadri alivyokuwa mwili wake ulianza kubadilika na kumwelekeza kwenye utambulisho tofauti. Leo hii anajitambulisha kama mwanaume na anatumia jina Chris Kach, akiwa ni miongoni mwa watu wa jamii ya intersex nchini Kenya au Huntha wanaoendelea kupigania uelewa na kukubalika katika jamii. Wakati huu ambapo sauti za watu wa jamii hiyo zinawakilishwa kimataifa kupitia Kenya Society for the Intersex People katika mkutano wa Commission on the Status of Women kule New York, matumaini yao ni kwamba changamoto wanazokumbana nazo zitapata kusikika na kupewa uzito unaostahili. Sasa nilipata fursa ya kuzungumza na Chris Kach kuhusu safari yake ya maisha, Changamoto alizopitia na matarajio yake kuhusiana na maisha yao. Na swali la kwanza ambalo nilipata kumuuliza Chris Kach. Kach, ungetueleza ukiwa ulizaliwa na kulelewa kama mtoto wa kike na baadaye kupata mabadiliko ya mwili kuelekea kuwa huntha, unaweza kuelezea hali hiyo ilikuwaje kwako binafsi na ni wakati gani uligundua kuwa wewe ni wa kipekee?
Wakati nilitambulika kuwa mimi ni mtoto tofauti kwa wengine, nilipaswa kutolewa hiyo shule ambapo jina nilikuwa natumia ilikuwa jina ya kike, na hivi sasa ukiniangalia mabadiliko yamekujia nakaa mtoto wa kiume. So wapata shule mingi zilikataa kunisajili tena kwa kuwa walikuwa wanasema mtu ambaye wanasajili na mtu ambaye ako kwa cheti ni watu wawili tofauti, ikiwemo so ndio ikafanya mimi kubadilisha jina yangu kwa sasa. Na chanzo cha kubadilisha jina ni kwa sababu hapo mbeleni nilikuwa nikitaka kufanya huduma yote ya rununu kama kutuma pesa, kutoa pesa, ilikuwa inaniletea shida sana kwa mazingira yangu, kwa sababu ulikuwa unapata watu wahudumu wanasema hapana, umekuja kuibia watu na simu sio yako, so tueleze mbona unatumia simu ya wenyewe kutoa pesa. So ndio ilikuwa chanzo cha kwanza kwangu kusema nitabadilisha jina, na hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa mpaka wa sasa.
Sasa pengine tueleze kuhusu changamoto katika mazingira yetu nchini Kenya. Ni changamoto zipi kuu ulizopitia, iwe ni katika mfumo wa elimu, afya au kijamii, wakati mwili wako ulipoanza kuonyesha mabadiliko hayo, na uliwezaje kukabiliana nayo?
Changamoto ni mingi kwa mtoto huntha. Changamoto ya kwanza ni elimu. Changamoto ya pili ni cheti za kuzaliwa, ikiwepo namba nini identification card. Changamoto bado iko kwa kila, acha niseme kwa kila lango na kwa kila hatua tunayopiga, kwa sababu si watu wengi wana maarifa ama wana tunaweza sema any idea kuhusu huntha ni nani. Wapata ukienda kuongelea huntha, watu wanaanza kukuwa na yale mafikira mabaya, tumekuja kusambaza injili ya kupotosha wanajamii. So unyanyapaa iko kila sehemu, but ni jukumu letu na kila mtu mmoja wetu kwenye nchi letu kuwa na ile wanahitaji hadhi ya kuelimishwa na kuelimika na kujua nini ambao kinaendelea, kwa sababu wapata Kenya ndio nchi ya kwanza kuhesabu wanahuntha na kupata nambari 1524 Afrika nzima na dunia. Ukipatia hapo inamaanisha kuwa sisi Kenya tuko hatua ya kwanza kufanya kujulisha watu huntha wako, lakini sisi wenyewe kwenye majamii zetu bado tunawakana, tunawadhuru. Shirika letu linajiita Intersex Kenya Education and Advocacy, na shirika letu ni shirika la kwanza Kenya nzima kuwa shirika ambalo linaongelea watoto huntha. Kazi ambayo linafanya ni kutangamana na wanajamii, kuongelesha wamama kwenye vituo vya afya, mama wajawazito na mama wenye wamejifungua, ili kutengeneza urafiki na uhusiano mwema, ambapo mama wazazi, wenye vijiji, wazee na wanashirika wote wa kiserikali hizi nyanja za chini wakipata habari yoyote kuhusu huntha ili wasiweze kumdhuru, bali kuripoti kwetu ili tuweze kuwasaidia na kuwapea maarifa mingi kuhusiana na changamoto ile na kueleza kuwa hiyo sio dhambi, hiyo si laana, but ni kitu ya kawaida. Kwenye suala lingine na ambalo ningependa kuwahimiza wazazi wote na wazazi watarajiwa wakuwe na ile moyo wa kukubali matokeo yote. Ile mzazi anakuanga pale kwa matarajio yake, anakuanga natarajia kupata mtoto wa kiume, natarajia kupata mtoto wa kike. Hali tunawahimiza wakuwe na ile moyo kukubali wanaweza pata mtoto huntha. Na kupata mtoto huntha haimaanishi umepata mtoto asiyefaa ama mtoto mbaya ama mtoto, umepata mtoto tu kama wale watoto wengine. Lakini shida naweza sema hapo ni tofauti, ni yeye ni huntha, lakini kwa kila kitu mtoto yuko sawa. So nawahimiza wazazi wote wawe na ile moyo wa kumkubali huyu mtoto.
Naam, yamekuwa mahojiano yangu na Chris Kach, mtu aliyezaliwa na jinsia mbili akiwa nchini Kenya. Kadri nchi inavyokaribia uchaguzi mkuu ujao, hali ya kisiasa nchini Kenya imeanza kupanda joto mapema. Cheche za maneno kati ya viongozi wakuu wa kisiasa zinaashiria kuwa safari kuelekea uchaguzi huo huenda ikawa ya vuta ni kuvute. Katika siku za hivi karibuni, mvutano wa kisiasa umeonekana wazi kati ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na rais wa sasa William Ruto. Maneno makali yamerushwa hadharani, kila upande ukijaribu kumshambulia mwenzake kisiasa. Je, kauli za viongozi hawa zinaashiria nini kuelekea uchaguzi mkuu? Leonard Mubali anasimulia kwenye tahariri ifuatayo.
Ingawa si jambo jipya kwa wanasiasa kutofautiana kimtazamo, swali muhimu ni je, lugha kali na matusi ya hadharani yanasaidia nini taifa? Ukweli ni kwamba kauli za viongozi zina uzito mkubwa katika jamii. Maneno yao yanaweza kujenga ama kubomoa. Yanapoweza kuwasha hisia za wananchi, yanaweza pia kuibua mgawanyiko usio wa lazima. Kimsingi, yanaweza yakawasha moto na kuchoma chaka lote la msitu. Historia ya kisiasa nchini Kenya imeshuhudia nyakati ambapo matamshi ya kisiasa yalichochea uhasama miongoni mwa wananchi. Baadhi ya vipindi vya uchaguzi viligeuka kuwa majukwaa ya maneno makali yaliyotafsiriwa na wafuasi kwa namna ya hatari. Matokeo yake yalikuwa hofu, taharuki na wakati mwingine vurugu. Hali kama hiyo haipaswi kurudiwa. Viongozi wa kisiasa wanapokuwa majukwani hawazungumzi kwa niaba yao tu, bali kwa niaba ya maelfu ama hata mamilioni ya wafuasi wao. Hivyo kila kauli wanayoitoa inapaswa kupimwa kwa mizani ya busara, hekima na uwajibikaji. Siasa za matusi haziwezi kuwa dira ya taifa linalotaka kujenga demokrasia imara. Zaidi ya hayo, lugha ya kejeli na kushambuliana hadharani hupunguza hadhi ya uongozi. Taifa linapowatazama viongozi wake wakitupiana maneno yasiyo na staha, taswira ya uongozi huathirika. Wananchi wanatarajia viongozi waonyeshe mfano wa maadili, sio mfano wa uhasama. Ni muhimu pia kukumbuka kwamba kampeni za uchaguzi si vita vya maadui, bali mashindano ya mawazo. Wananchi wanahitaji kusikia sera, mipango ya maendeleo na maono ya baadaye ya taifa. Wanahitaji pia kujua ni nani ana suluhisho la changamoto kama ukosefu wa ajira, gharama za maisha, elimu na huduma za afya. Matusi na lawama hazijengi sera. Aidha, uongozi wa kweli hupimwa si kwa nguvu ya sauti bali kwa nguvu ya hoja. Mwanasiasa anayejenga hoja zenye mashiko hujenga heshima ya kisiasa, lakini anayeshambulia watu kwa maneno makali hujenga taswira ya kukosa uvumilivu na hekima ya kiuongozi. Kwa hivyo, wakati taifa linaanza safari kuelekea uchaguzi mkuu ujao, viongozi wanapaswa kujitathmini. Wanapaswa kujiuliza kama kauli zao zinajenga taifa ama zinavuruga misingi ya amani. Wanasiasa wana nafasi ya kipekee ya kuonyesha uadilifu, staha na busara. Hatimaye Kenya inahitaji siasa za hoja, siasa za maadili na siasa zinazoweka mbele maslahi ya wananchi. Viongozi wakipima maneno yao kwa makini, wataisaidia nchi kulinda amani yake na kuimarisha demokrasia. Lakini wakiacha maneno yaende bila mipaka, wanaweza kugeuza siasa kuwa chanzo cha mgawanyiko badala ya kuwa daraja la maendeleo.
Ikiwa unajiunga nasi, shukran na karibu. Hii ni idhaa ya Kiswahili Sauti ya Afrika. Kwa wasikilizaji wetu wa Tanzania, mnaweza kutusikiliza mubashara kwa masafa ya 97.4 FM katika jiji la Kindu, ambao ndio mji mkuu wa jimbo la Maniema, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo RDC. Ukiwa mashariki mwa nchi hiyo hiyo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, unaweza kutupokea kupitia redio wa shirika Redio Ngoma ya Amani Fizi, ambayo inapatikana maeneo ya Baraka, Kivu Kusini na maeneo ya Kigoma nchini Tanzania na Burundi. Hivi karibuni tutakuwa hapo Kigali na Bujumbura Kuhakikisha sauti ya Mwafrika inatanda. Asanteni wote kwa kuchangia matangazo ya leo. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kufanikisha matangazo haya, na vilevile tukikushukuru wewe msikilizaji wetu kwa kuwa nasi, shukran sana. Jina langu ni Anna Ngugi, uwe na wakati mwema.